Ni mdau mkubwa sana wa siasa hapa nchini na ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitoa ushauri sana hasa kwenye vyama vya upinzani. Siasa za vyama vya upinzani tunaziona wapi miaka michache ijayo?
Itategemea sana na haya yanayoendelea. Mazungumzo haya ambayo yameanza, ambayo kimsingi yamehusisha vyama vya Chadema na CCM, lakini ACT Wazalendo pia walizungumza na CCM kule Zanzibar. Kwa hiyo hawajaanza tu Chadema na CCM. Na ACT Wazalendo, hii lazima niwaambie Watanzania ni kamera. ACT Wazalendo wakati wanazungumza kwa kule Zanzibar, Maalim Seif aliniomba tuongee, lakini katika kipindi kile kwa sababu ya security concern, mambo ya kiusalama, niliogopa kwenda. Ilikuwa hali tete. Lakini Maalim Seif aliruka na ndege akaja hapa Dar es Salaam. Alikuja hapa akaniita, akaniomba nifike katika makazi yake yako pale Buguruni Malapa. Buguruni Malapa na jengo lake kubwa pale. Nikaenda na msaidizi wangu, nikakuta watu wengi wake wanamlinda pale, wakatupeleka chumbani kwake, ofisi yake, wakatufungia mle wawili, tulikaa masaa mawili tujadiliana pale masuala ya Zanzibar. Na kwa muktadha wa Zanzibar, mimi nilimtia moyo Maalim Seif, nikasema mimi kama askofu naunga mkono hili jambo, lakini kanisa litakuunga mkono katika hili jambo. Ingieni katika masuala ya, ingieni katika serikali ya umoja wa kitaifa. Aliuliza swali moja, akasema unafikiri Magufuli atapenda hili? Nikasema tena atafurahia sana, kwa sababu na yeye pale alipo hali ni mbaya sana. Akasema kweli. Kulikuwa na mambo kadhaa ambayo nikatoa ushauri kwamba muangalie mambo haya na haya na haya, lakini haya bado mambo ya siri. Kwa hiyo akaondoka pale Maalim Seif. Baada ya wiki moja au mbili, nafikiri wiki moja, Maalim Seif akaapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema naunga mkono, nikaandika kwenye ukurasa wangu naunga mkono Maalim Seif kuingia kwenye serikali moja ya kitaifa na kuapisha. Watu wengine hawakunielewa. Kwa ule ulikuwa ni muktadha wa mazungumzo yale. ACT wakazungumza na CCM. Sasa Chadema wanazungumza na CCM. Sasa Chadema ni chama kikubwa kabisa cha upinzani katika nchi hii. Kwa hiyo mazungumzo yale wakiyaweka sawa na ya ATC, na ACT na CCM kule Zanzibar, yakipanuliwa wigo na watu wengine wakaingia na harakati wengine wakaingia na makundi mengine ya dini yakaingia, yawe mazungumzo ya kitaifa. Sasa yasiwe ya CCM na Chadema tu au CCM na ACT tu, yawe yazae kitu tunachokiita mkutano mkuu wa katiba, alafu a national constitutional conference, alafu izae katiba mpya, katiba ambayo sasa italeta mambo mazuri. Pia wanasiasa wa ACT Wazalendo na wenyewe pia wakumbuke yale maridhiano yale ya Maalim Seif na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yale makubaliano yale yatimizwe yote. Kuna watu bado wanalalamika kule Zanzibar, yatimizwe yote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.